Ambacho umeniambia utakifanya, nataka ukifanye hapa sasa hivi. Sawa? Nataka kufanyaje? Kifanye serious, kifanye kwa 100%. Sawa? Nikikuangalia nione kweli mtu amevaa nini? Amevaa uhusika, amevaa uhalisia. Kwa hiyo kitu ambacho umeniambia wewe ungekifanya, nataka ukifanye wapi? Hapa. Ndio. Rudi pale. Ingia hapo. Hawa wako ndani kwao. Sawa? Wakati huo kila mtu anaendelea na nini? Na shughuli yake, si ndio? Kila mtu achukue nafasi yake, kila mtu aendelee na shughuli zake. Kila mtu aendelee na shughuli zake. Kila mtu aendelee na shughuli zake. Kila mtu afanyaje? Aendelee na nini? Na shughuli zake. Kila mtu tunaanza 1, 2, 3.
Hivi wewe Kisamvu, akili yako inafanya kazi kweli? Hapa ndio umefanya usafi hapa eh? Nani akusamee? Wewe njoo. Nakwambia wewe. Wewe. Hivi una akili kweli? Usafi gani huu? Usafi gani unafanya? Hivi mtoto nikufundishaje? Usafi ndio nilokufundisha. Usafi ndio nilokufundisha nakwambia. Wewe.
Mama.
Wewe.
Mwache mtoto, mwache mtoto, mwache mtoto. Makisambu msamehe.
Nimekwambia hivi niache huyu mtoto wangu.
Nisamehe.
Niache, nimesema hivi niache.
Mwache mwadhibu jamani, amekosea mtoto.
Nimesema niache. Wewe.
Mwache mtoto, kuna kusahau. Utakuja ya Makisambu.
Nimesema hivi niache.
Utakuja kumuumiza, afu yako utakuja kupata wewe, utakuja kumpeleka hospitali wewe mwenyewe.
Nimesema niache huyu mtoto wangu mimi.
Hiyo hela utaipata wapi? Labda si bora ungemwacha akaendelea kufanya hiyo kazi.
Nimesema niache.
Nini kwani Makisambu?
Nini kwani? Huyu mtoto hana akili sawa sawa. Mimi sijamfundisha kufanya usafi humu ndani hivi. Yeye amefanyaje?
Mara nyingine bwana, yaani
Nimesema Kisambu njoo.
Hapo hapo, kila mtu hapo hapo, sawa? Hapo hapo. Nimemwona mama Kisambu alivyokuwa usiku. Umemwona? Wengine mnamwangusha. Sawa? Unaona? Ndio. Mimi nataka ufanye kitu hiki hapa. Sawa? Umeona wewe? Kuna hii nyumba ya kupanga. Wewe ndio mwenyekiti. Sawa? Ndio ndio mwenyekiti wa vyumba vyote. Hela umeme unapokea wewe, hii ilikuwa hajafanya usafi wewe, wewe ndio msimamizi. Sasa huyu mama ndio tabia yake. Kumpiga nani? Sasa leo hii umemchoka. Unaelewa umefanyaje? Umemchoka. Kwa nataka uvae uhusika wa mtu ambaye sawa amechoshwa na hiki kitu ambacho kinaendelea.